Na siri yenyewe ni siku ya kupokea ujira. Iko siku Bwana ameiweka, iko siku Bwana ameiweka. Kila mwanadamu aliyeishi duniani atapokea ujira sawasawa na matendo yake, sawasawa na alichokifanya. Kila tendo unalolitenda na kila neno unalolinena na kila jambo unalolifanya, usifikirie anapita hivi hivi. Wewe kama unazini, endelea kuzini, maana ujira wako upo. Wewe unaoendelea kuwa, maana ujira wako upo. Lakini nasi tunaenda kuhubiri, maana Bwana analeta ujira. Biblia inasema kisha akaona. Walokole mko mahali hapa, nilifikiri mngekuwa mmesimama, maana hao watu tunawapa siri ambazo sio za kawaida. Nilifikiri walokole mngekuwa mmesimama. Biblia inasema wakati ule Bwana anarudi mwenye dunia sasa kuhukumu kila alichokiumba, anasema atahukumu kila mmoja sawasawa na matendo yake. Aliyekuwa mwizi atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Aliyekuwa mchawi atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Dunia yote itakusanywa, watu wote watakusanywa, jamii na jamii zitakusanywa, koo na koo zitakusanywa, wote watakuwepo siku hiyo.
Amen.
Itakuwa ni siku ya kutisha kwa wao waliotushangaa leo.
Amen. Ndio.
Wakati sisi tunalala, tunamwona Bwana anatukaribisha, anasema huu ni mji wenu ambao ni mtakatifu, niliwaandalia wanangu nilipokuwa duniani. Nilisema naenda kuandalia mahali nitakapokuwa mimi na ninyi mtakuwepo. Lakini ole wako, ole wako ambaye unang'ang'ana na uchawi, ole wako, fanya sana ukahaba, ujira unakuja. Na ile siku hakuna kujificha. Hata kama walikuchoma moto, majivu wakaenda kumwaga baharini, Biblia inaniambia hata bahari itatoa wafu wao, waliozama kwenye maji wakapotea, walio makaburini watafufuliwa, waliopotea misituni wataonekana. Utamwona na mganga mbele yako siku ya hukumu, mtapangana naye mara pale, utashangaa na matunguli yake, maana Biblia inasema matendo yako yatakufuata,
Amen.
hautachomoka.
Yeah.
Unasimama unasema, Bwana, tazama mimi nilijitahidi. Yatatokea manaume yote uliokuwa unazini nayo yanasema ni kweli, matendo yake ni sisi hapa. Yatasimama yanasema ni sisi, ni sisi, huyu ni jehanamu tu. Hautakinga. Siku hiyo inatisha, na ndio siku utasahau majina ya watoto wako, utamsahau hadi mmeo, utasahau kila kitu, utaona dunia imebadilika. Bwana amenituma leo nikuambia ya kwamba yako maisha mbele. Tunang'ang'ana na mashupika, tunaelewa kuna maisha mbele, tunaelewa kuna furaha mbele, tunaelewa kuna raha mbele. Saa hiyo wewe unaogopa, saa hiyo unaogopa, maana utapatwa na hofu ya ghafla. Utashangaa kuona ni wewe umesimama, halafu na matendo yako nyuma yako. Ulikuwa mwongo, siku hiyo utauona uongo live. Sasa hivi siuoni uongo, unasema naongea, unapotea. Uongo utakukumbatia, utasema wao, ulichonganisha mama fulani akaachwa, ulichonganisha na fulani akafukuzwa shule. Uongo utakukumbatia na Mungu atakuuliza, Una cha kujieleza wewe mwenyewe utageuka mkono wa kushoto ambako liko ziwa lile liwakalo moto wa kiberiti, mwenyewe utafika mahala pale mishipa inagoma kuingia, lakini ardhi itakwambia acha nikusogeza vizuri ili ukateketee. Maana wakina Inyambo uliona kama amepoteza mwelekeo. Hatujapoteza mwelekeo, wewe ndio umepoteza mwelekeo. Biblia inasema saa hiyo wewe unatetemeka, mishipa ya damu inakimbia ovyo, magoti yanagongana, ukikabili jehanamu. Sisi Bwana anatutolea mji mpya ambao ni mzuri, hauna taa kama za wanadamu, majengo yake sio ya kawaida, pana nuru wala pana giza, hakuna maumivu wala mateso, hakuna machozi wala maombolezo, hakuna ziki wala njaa, maana Bwana amekwisha kututengenezea. Atasema, karibu wanangu, pale Ikudija mlishika majani mkawaambia habari za ufalme, lakini wakawaona kama vile mnacheza, kama wakati wa Lutu alivyowaambia Sodoma itachoma moto, wakapishia. Ghafla moto ukaibuka, wakaanza kushangaa. Habari hizi zilikuwa za kweli. Hata wakati wa Nuhu akawaambia liko gharika linakuja, inapaswa mtubu, inapaswa mjirekebishe, lakini hawakuelewa. Gharika lilipotokea ghafla, wakakimbia wakizani kuna msaada, haikuwezekana. Ndivyo itakavyotokea kwako unayeshupaza shingo. Tuna kazi za kufanya, lakini hii ni zaidi kuliko kwenda kukaa dirishani kusubiri milioni 500. Nikishika maiki naingiza mabilioni mbinguni, naingiza mabilioni mbinguni. Uko ujira, uko ujira, kila mmoja atalipwa sawa sawa na kazi yake. Biblia inasema bali kutafuta wakili kwamba Tundu Lissu anajua sheria sana, ataenda nitetee kwa Mungu. Unampa milioni 300, anaenda kula akakutetee. Anasema baada ya kifo ni hukumu. Haijalishi ulipokufa ni nani aliomba, haijalishi ulipokufa mazingira ya msiba alikuwaje, baada ya kifo iko hukumu. Yesu akawaambia kuna baba miaka ya kale alipata kuishi katika dunia hii, alikuwa na pesa, alikuwa na mali, alikuwa na kila kitu, aliishi maisha ya nasa, wala hakujali watu, wala hakumjali. Alikuwa bilionea, alikuwa bilionea. Akatokea katika malango yake mtu mmoja aliyekuwa maskini, yeye alimwabudu Mungu na kumtegemea Bwana. Yesu akawaambia, ikatokea siku Lazaro akafa. Alipokufa, haisemi alizikwaje, tasoma vizuri, haisemi alizikwaje. Alipokufa akapokelewa na malaika. Alipopokelewa na malaika, haisemi mwili waliuzika au hakuzika. Maana kama unavyoona misiba ya maskini ambavyo haisaminiki, anajua hamna kitu hapo. Lakini tena Biblia inasema akafa tajiri, akazikwa kwa maziko ya kifahari, jeneza likabebwa na maaskari, jeneza likawekewa malumalu, likawekewa vito vya samani, watu wakachinja ng'ombe, watu wakachinja kuku, watu wakachinja kila kitu, wakapika na pilau, wakabaki wakielezea mwamba ameuvuta, lakini msiba wako ulikuwa mzuri kweli. Lakini jeneza wanayemsifia duniani wameweka matenti. Saa hiyo hiyo akajikuta yuko kuzimu.
Amen.
Huko wanashangilia, yeye yuko kuzimu, anateseka, anahangaika, mahala pabaya, mahala pa giza, hapana amani, kuna mingurumo ya ajabu, panatisha, hapafurahishi. Wakati anahangaika, wakati anateseka, akatupa jicho lake kwa mbali, akamwona aliyemdharau duniani
Amen.
akiwa kifuani kwa Ibrahimu. Saa hiyo huku duniani wanasema mwamba kauvuta kishujaa, kumbe yuko kwenye mateso.
Mm.
Misiba nyingi mnaifurahia, lakini wanaondoka wanatamani kurudi kutubu.
Mm.
Biblia inasema yule mtu alipoona vile akamwambia, hey, Ibrahimu baba yangu, ninaomba umtume Lazaro hata nje ya kidole chake anitondoshe maji kidogo kwenye ulimi wangu ili nipate kuburudika.
Ndio.
Anatamani tone la maji, tone la maji apate kuburudisha ulimi. Alikuwa na dhiki kiasi gani ambaye alimcheka duniani kama unavyocheka wewe leo. Oh, mbinguni ni bilionea aliyekuwa bilionea duniani. Oh, mbinguni ni maskini kuzimu, anahangaikia tone la maji. Kwako una ndoo ngapi za maji? Kwako una ndoo ngapi za maji? Mwamba aliyekuwa bilionea anataka tone moja. Umasikini wa kupitiliza mpaka kupindukia kutoka kwenye utajiri katika dunia. Oh, uko utajiri mbele yetu, na ndio maana mnaona tunalukaluka, maana Bwana ametutayarishia mahala pa kwetu, majengo ya kwetu, starehe ya kwetu. Akamwambia haiwezekani kudondosha tone la maji, maana katikati kuna shimo, wa huku hawaji huko na nyie hamji huku, katikati kuna shimo. Akatuma message ya pili, ninakuomba baba, mtume aende kwa ndugu zangu akawaambie hizi habari, maana baba yangu anao vijana watano wana matendo mabovu kama mimi.
Naam.
Akamwambia haiwezekani. Akauliza kwa nini tena? Akasema wako wakina Inyambo duniani, Bwana amewapaka mafuta wasihubiri habari za ufalme, wasipowasikiliza hakika hata kama atatoka mtu katika wafu hawatamwelewa. Jamaa akashangaa, kila kile aliyopachika anaambiwa, wewe ulikula mema duniani, ulitembea na kila sura za wanawake, ulikunywa kila aina ya pii inayotoka, ulivuta kila aina ya sigara, lakini mwenzako alizichuchumalia ibada, alichuchumalia mikutano. Sasa ni wakati wa wewe kuteseka na yeye kufutwa machozi.
Amina, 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 amina.
Biblia inasema mwana wa Mungu akasema, Inyambo, karibu mwanangu, kwa jasho ulilolitoa pale Igudija, nilikuwa ninakuona mwanangu, karibu mama fulani, ulisifu kweli kweli. Atashika leso kama hii, ataikunguta taratibu, alafu atatusogelea, ataanza kuipitisha kwenye macho, akivuta jasho na machozi ambayo tulikuwa tunalia ili watu wa Igudija waokolewe, ambayo tulikuwa tunaomboleza ili watu wa Igudija wasikimbilie dini, wamkimbilie mwenye ufalme. Atasema, poleni wanangu, poleni wanangu. Yorakatapakazakata oramanda rabasayakataka.
Kwenye upagani iko faida gani? Hakuna. Zaidi ni kuchonganisha watu na kusubiri usiku bundi kitua haulali, asubuhi kwa waganga. Unafika kwa waganga unaombwa pesa. Nataka nikwambie, shetani aliyekulaga huyo huyo shetani akutibu haiwezekani. Hakuna serikali moja ikapingana, watazidi kukudidimiza. Tumezileta habari za ufalme, anasema hapa duniani mtalipwa mia kwa mia, halafu kuna ufalme wa Bwana aliyowawekea watoto wake.
Amen.
Karibu Inyambo, shida za duniani hautaziona tena. Mateso hayo mwanangu hautayaona tena. Ulifunga maombi ya siku mbili ukiwalilia watu waachiwe dhambi, waache uchawi, ukatumia hela ndefu kuwahubiria, lakini hawakukuelewa. Mwanangu, nilikuwa ninakuona kama hala upumuzike, maana hutasikia kiu, hutasikia njaa, hutateseka tena milele na milele, wala hutaliona giza. Atatupitisha kwenye barabara za mji ule, ni barabara hazina vumbi, hazina, sio za lami, hapana, sio nako nitapata raha. Ukitaka harufu nzuri, anasema mwanangu, twende katika bustani ukajionee maua yenye ladha nzuri, yenye rangi nzuri. Nataka nikwambie, tutafarijiwa, tutafarijiwa. Na ndio maana tuko mahali hapa tunahubiri, tunaielewa siri, tunaielewa siri. Siri ya Bwana, kumtumikia Bwana kuna lipa kuliko kutumikia uzinzi, kuna lipa kuliko kutumikia ujambazi, kuna lipa kuliko kutumikia pombe, kuna lipa kuliko kufanya kazi benki, kuna lipa kuliko jambo lolote la duniani. Ano, Bwana Yesu asifiwe. Ubaki kwenye upagani ufanye nini? Usubiri lile limoto. Na wewe kama wale wa kipindi cha Lutu, uwe kama kipindi cha gharika, usubiri uone gharika. Wakati utakapoona dunia inakunjwa kama karatasi, haya utayaelewa vizuri kuliko leo. Na mpaka nitakuja na kuhubiria, saa hiyo una muda wa kutubu. Waimbaji wanasema wokovu ni sasa, wala sio kesho. Kesho ni ya Mungu. Ukicheza na muda, umecheza na maisha yako. Naomba makutano tusimame. Wako watu wanasema babu yangu ni mtaalamu sana, yaani nikiwa na babu yangu sisogelewi na mtu. Hiyo siku utamwona babu yako anakodoa macho kama mjuzi kapanda kabana na mlango, yuko pale, unashangaa babu, kwani wewe huwezi ukamwambia Mungu neno? Maana ulikuwa mtaalamu. Atakwambia nyamaza kimya, mjinga wewe, uelewi sisi ni wajana. Utashangaa kuona wakina Mwana Malundi waliokanyaga juu ya mawe, alama za miguu yao zinabaki. Hiyo siku wanatetemeka kama vile michuzi fulani, wakisubiri adhabu. Utashangaa waliokuwa wanatikisa dunia, akina Adolf Hitler wamekuwa wadogo kama Piritoni, wanasubiri adhabu. Nataka nikwambie, sisi tunaojua siri hizi
Zitakuwa kifua mbele.
Kifua mbele, tutakaa namna hii, tutakaa namna hii. Hebu mlokole uliyeko mahali hapa, hebu kaa namna hii kidogo. Tutakaa namna hii, tutakaa namna hii. Tunasubiri mataji, tunasubiri mataji, tunasubiri mataji. Tuko namna hii. Wakati wewe una sweti, una sweti, una sweti, una sweti na uzinzi wako, una sweti na uongo wako, una sweti na kila namna, una sweti, jasho linatiririka. Sisi ni kivimbe, tunakula kiyoyozi cha mbinguni.
Nafikiri kama haya yanalia kupu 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 kupu. Kiyoyozi cha mbinguni ni cha kitaalamu, sio cha kawaida. Naomba makulupano tusogeeni mahali hapo wote. Ya kuhubiri ni mengi, kwa kuwa tayari niko Igubicha, yako makubwa mtayaona. Washirika mnaoona leo wanaingia kwenye bonde la upako, habari njema. Muda mchache mtaanza kuona mabadiliko juu yao. Kuna mambo yatabadilika. Mpaka sasa wachawi wamepata shida, waliokuwa wanawachezea imeshindikana, maana wamewekewa mkono wa Bwana. Naomba watu wote tusogee mbele. Wababa ulioko kule kwenye viti, na waomba msogee. Tunafanya mikutano ya watu mamia na maelfu, hatujifunzi kuhubiri mahali hapa. Naomba mama zangu pale kwenye viti wote mtoke, msogee mbele. Pale baba zangu na huku kote, naomba tusogee huku, tusogeleane pale kwenye viti, sogee tu. Hauniheshimu mimi, unamheshimu Mungu. Na wasubiri wale pale kwenye viti, naomba wote tusogeleane. Pengine wewe anayekuita kwenye kiti huelewi kesho kuna nini. Kwa kupita kwako Bwana akafanya jambo. Jana nilisema maisha haya yamewekewa mipaka, hakuna anayeona mbele ya mpaka wake, inakuja ghafla. Watu wanaenda kukimbizana, imekuwaje? Kaanguka kafa. Hebu achieni hapo biti la kuabudu, achia hapo wimbo wa kuabudu mzuri kabisa, alafu nikaombe. Kuna neno nitalitamka. Nimeshamaliza kuhubiri mimi, nimeshamaliza.
Hili ni jina, hili ni jina, hili ni jina la Yesu.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Tena kuimba mara ya mwisho. Basi naomba tufumbe macho wote na hawa mwifungue. Nitaenda kuomba kwa ufupi. Kuna neno nitazungumza baada yake. Baba, katika jina la Yesu, kwanza ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa Igubicha. Ni watu wasikivu wanalielewa neno lako.
Wamekusikia Bwana jioni ya leo ya kwamba Mungu upo na utaenda kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Tazama, wamesogea mbele zako, wao wameinamisha vichwa vyao, wanahitaji neema na msaada wako. Katika jina la Yesu aliye hai, ninaachilia neema juu yao, ninaachilia wokovu ndani yao, ninaachilia neema juu yao, naachilia nguvu ya wokovu ndani yao katika jina la Yesu aliye hai. Nikikamata mapepo, nakamata mapepo, nakamata mapepo, kila alipo pepo, kila alipo jini, natuma moto katika jina la Yesu. Achia watu hawa, natuma moto na kukamata ulipo, na kukamata ulipo, ewe pepo, ewe jini, ewe mzimu, na amuru moto, na amuru moto katika jina la Yesu aliye hai. Pigwa kwa moto, pigwa kwa moto. Nafanya vita na mapepo na uchawi na uganga na kila mikataba na maagano na kila kafara kwa moto naweza, katika jina la Yesu aliye hai. Waachie watu hawa, maana ni mali ya Bwana, ni mali ya Jehova, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, bariki nyumba zao, bariki uchumi wao, bariki watoto wao, bariki waume zao, bariki wake zao, bariki biashara zao, bariki mipango yao, bariki masomo yao, bariki viongozi wao, achilia neema juu yao katika jina la Yesu aliye hai. Hivyo ukiwa umefumba macho, kama kuna mmoja anasema Inyambo, ni kweli nimekusikia, ninatamani tuungane pamoja. Siku ukiwa mbinguni umevimba, nitakaa pembeni mwako na mimi nitavimba. Niko tayari kumpokea Yesu Kristo wa Nazareti aye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bila aibu unaweza ukanyosha mkono, maana Biblia inasema waoga hawataurithi ufalme wa mbinguni. Unaweza ukanyosha mkono ulipo bila uoga, unaweza ukanyosha mkono ulipo. Asante mama yangu, asante mama yangu. Kama kuna mwingine, asante. Kama kuna mwingine, asante bibi yangu pale. Kama kuna mwingine tena anasema hizi tabu za dunia zinapita tu. Naomba watoto hapa, mwenyekiti wa nizamu waondoe kidogo hapa watoto. Watoto, alafu
Mama zangu, nilikuwa naomba
haleluya, nilikuwa naomba
msaidie kuwasogeza mama zangu
hapa, wasogee hapa mbele. Karibuni hapa, sogee tu mbele hapa, kimamu, usiogope. Kama kuna mwingine unaweza ukanyosha mkono ulipo, hata kama uko huko mbali, unanyosha tu kwamba yatosha, unaweza ukanyosha. Amina. Karibu mama yangu pale, ulinyosha mkono, hajanyosha, unakaribishwa. Lakini mlango wa neema ni sasa. Ukichelewa ukafunga, hakuna namna. Biblia inasema watalia na kuomboleza, watalia na kusaga meno. Utaelewa wanasagaje meno. Wanatamani hii neema ijirudie. Watalia wanasema, Bwana irudiwe dunia ili nikae mtumishi wako. Haiwezekani. Bwana irudiwe hii, haiwezekani. Maana ulishika dini, hukuelewa wokovu. Basi mtumishi wa Mungu kutoka Kisesa, sogea hapa uongoze sala ya toba watumishi wa Mungu ambao wamekata shauri, wamesema sisi tutatembea na Bwana. Karibu mtumishi wa Bwana, zunguka hapa jukwani haraka haraka. Sogea tu, usiogope. Kuokoka ni akili zaidi ya profesa mtu yoyote. Wokovu, acha mchezo. Asante kabisa. Ewa. Karibu mtumishi wa Mungu. Asante. Labda kuna mwingine yupo.
Tunyoshe mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtanifuatisha maneno haya, sawa? Tufumbe macho, nyosheni mikono juu hivi, inyoshe mikono juu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako. Hata wewe ulioko kule uliyekuwa umeogopa, fuata maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwanao. Baba, nimesikia neno lako, naomba unisaidie. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Bwana Yesu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Baba kwa kunipokea. Asante Yesu kwa kunisikia. Kuanzia leo ninakufuata wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, nipokee Baba, nifanye kuwa mmoja wa watoto wako. Nashukuru Yesu kwa kunipokea katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Basi mnaweza mkafunika macho nikaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, nakushukuru kwa jioni ya leo. Watoto wako hawa hapa wamesikia neno lako Baba. Neno lako linasema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba tazama, nasimama mlangoni, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua moyo wake, nitaingia ndani mwake. Yesu Kristo, wanao sasa nawaweka Baba mikononi mwako, futa majina yao kabisa kwenye kitabu cha hukumu kuanzia sasa. Baba, wasaidie Yesu, wafanye kuwa mmoja wa watoto wako. Najua shetani alikuwa ameweka mambo yao katika jina la Yesu. Mikataba yote, nguvu za mapepo, nguvu za giza, laana na mikosi yote naifuta kwa jina la Yesu. Mungu, wapokee wanao, wapokee Yesu kuanzia sasa. Baba, tembea nao, roho ya kuzimu, roho ya mateso, kama kuna magonjwa yanyamaze kimya, ninakausha kwa jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu ali hai. Wewe pepo ambaye uliokuwa ukiwatesa na kuwatumikisha na kuwapisha kwa moto, toka ibilisi, toka achia maisha yao, toka na kuamuru vifungo mbalimbali na viapisha kwa moto, mateso ya kila namna, toka na kuamuru. Kama kuna magonjwa, wapokee uzima kwa jina la Yesu, wapokee uzima kwa jina la Yesu, wapokee amani kwa jina la Yesu. Mungu uliye mbinguni, walinde Bwana hata manyumba yao, wasimamia Yesu na kuwatia nguvu. Ninaliinua jina lako Mwokozi, nasema asante Baba. Ninawafunika Baba damuni wako sasa, utembee pamoja nao, walinde na kuwahifadhi Mungu, watunze mfalme wa falme, wapiganie Bwana, walale salama, waamke salama, watie nguvu ya kusimama imara. Nashukuru Mungu utafanya hivyo kupitia jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu. Amen.
Mtumishi wa Mungu kubariki. Basi mama mchungaji na mwenyekiti wa nizamu, mnaweza mkaongozana na hawa wamama, pengine kabisa mchukue viti pale mkakae kule, na kuna waliookoka jana na juzi tulikuwa nao kanisani leo asubuhi. Basi tutaona namna wengine hatukuwaona, tutawafuatilia. Yako matangazo, naomba mtangulie tu, muongozane na huyu mama, mchukue pale viti. Mama tangulia nao, aje na viti, mwape maelekezo. Kuanzia siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi tuta